Sergeant Simfukwe ni kaka wa marehemu Noah Sergeant Simfukwe ambao siku ya tarehe 20 walipatwa na ajali ya gari wakiwa wakitoka Arusha kuja huku Mbeya, na ikasababisha vifo vyao yeye pamoja na mke wake. Kwa hiyo sisi kama familia tulipopata taarifa hizo, kwanza kabisa taarifa zilitupata tukiwa katika majonzi ya kumsindikiza mpendwa wetu mtoto wa kaka yetu ambaye alifariki siku ya Jumatatu tarehe 19, na yeye alikuja kwa ajili ya msiba kuja kumsindikiza huyo mtoto wake. Tukiwa katika maandalizi ya kwenda mazikoni, basi ghafla majira ya saa 7 tukapata taarifa za kushtua kwa kweli kuwa ndugu yetu ambaye alikuwa anakuja kwa ajili ya kuja kumsindikiza mtoto wake wamepatwa na ajali ambayo imesababisha vifo vya yeye pamoja na mke wake ambaye ni shemeji yetu sisi. Kwa kweli tulihuzunika sana, tulishindwa hata kujizuia, ilikuwa ni vilio na majonzi ya pande zote mbili. Maiti nyingine tuko ndani, iko ndani, tunasubiri kwenda kuzika, lakini na nyingine ndo hizo zinajitokeza hapo. Kwa hiyo tulisikitika sana. Pia Jumamosi tarehe 17 ndilikuwa sherehe yao ya ndoa, ilikuwa inafanyikia pale Arusha kwenye kanisa la Mtakatifu nani sijui, sikuwepo, siwezi kulifahamu vizuri. Kwa hiyo Jumapili ndio ilikuwa siku yao ya kwanza kusherehekea ndoa yao wakiwa wawili, lakini Jumatatu kunapokucha wakapatwa na taarifa ya msiba wa mtoto wa kaka yake na Noah ambaye alikuwa anaitwa Oswald Clemens amefariki, na wao wakawa wamejiandaa kwa ajili ya kuja kumzika mtoto wao. Bahati mbaya na wenyewe mauti yakawakuta njiani. Kwa hiyo tulisikitika sana kwa kweli. Tuna pengo kubwa sana katika familia kwa sababu ni mtu ambaye tulikuwa tunamtegemea kwenye matatizo ya katika familia yetu. Alikuwa bega kwa bega na familia kwa kweli. Hivyo ni pengo kubwa alilotuachia. Kuliziba sio rahisi. Basi tunamwachia Mwenyezi Mungu tu ndiye atakayejua nini cha kutusaidia sisi kama familia. Huyu Noah ni mtoto wa mwisho kwa baba yetu sisi Sergeant. Mzee Sergeant alikuwa na wake wawili, mmoja ndiye aliyetuzaa sisi, lakini mke wa pili ndiye aliyemzaa Noah. Kwa hiyo alikuwa ni mtoto, ni mdogo wetu wa mwisho kwa baba yetu Mzee Sergeant Simfukwe.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute.
Karibu NHIF, kituo cha huduma kwa wateja. Naitwa Faraja, naongea na nani?
Unaongea na Bwana Masumbuko.
Karibu, naomba nikuhudumie.
Niko hapa hospitalini, nimeambiwa siwezi kupata huduma, kadi yangu ina matatizo.
Usiwe na wasiwasi, tafadhali naomba nitajie namba ya kadi yako.
Mwanachama wa NHIF, kituo cha huduma kwa wateja kinatoa huduma kwa masaa 24 ndani ya siku 7 za wiki kwa changamoto zinazohusiana na kadi ya NHIF, huduma za matibabu, dawa au kwa maswali yoyote yanayohusiana na huduma zetu. Usisite kutupigia kwa namba
199 bure.
Aha, kumbe hapo sasa nimeelewa.
Karibu, ulikuwa na tatizo lingine nikuhudumie?
Hapana, sina tatizo lingine. Asante kwa kunihudumia.
Asante kwa kutupigia kituo cha huduma kwa wateja, naomba nikutakie siku njema.
Asante kwako pia.
NHIF, uhakika wa matibabu kwa wote.
Uko kwa ajili yako.